Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, haleluya sana. Ninakusalimu sana kwa jina la Yesu Kristo. Najua uko salama tena mzima wa afya. Najua uko vizuri sana, na hiyo neema ya Kristo iko pamoja nawe. Haleluya sana. Ninawataka sana watu wa Mungu katika maana huu kusikiliza ujumbe wenu ambao unawahusu ninyi. Ujumbe wenu ambao unawahusu ninyi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina ujumbe wenu ambao nimetumwa na Mungu kuambia watu wa Mungu, wanakwaya na wachungaji. Ujumbe wenu ambao nimepewa na Mungu kuwafikishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanakwaya, nina ujumbe wenu ambao nimepewa na Mungu, na wachungaji pia nina ujumbe wenu ambao Mungu amenipa niwaambie. Ninakuja hapa kupeleka ujumbe, nakuja kuwahubiria nyinyi watu wa Mungu kwa andiko moja tu ambalo nitakalosema kuonyesha kadiri ya vile nitakavyosema, kama jinsi Bwana alivyoniambia ndivyo nitakavyowasomea hilo andiko na mashauri pia. Kwa maana ukitazama pia Danieli alivyokwendaga mbele za mfalme Nebukadneza, akatoa tafsiri ya maono ambayo alionaga Nebukadneza. Alafu baadaye akamwambia kwamba ikiwezekana ombi langu, alipompa tafsiri akamwambia kwa mashauri, akampa ushauri. Alipompa tafsiri akampa ushauri ya kwamba atubu dhambi zake, asaidie maskini nini na nini. Lakini Nebukadneza hakutekeleza mashauri. Yeye alikubali, alipokea tafsiri, lakini hakupokea nini? Hakupenda kuyatendea kazi ile mashauri ambayo alipewaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu amenituma kwenu nyinyi wanakwaya, na popote mtu yoyote ambaye atakayeona video hii, tafadhali nitaomba sana aishare kwa mtu mwingine, aishare kwa mwanakwaya mwenzake mwingine, aishare kwa mchungaji mwingine, yoyote ambaye atakayeona live hii, tafadhali nitaomba sana aipeleke kwa mtu mwingine mwenzake, mwanakwaya mwenzake mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Aipeleke kwa mtu mwingine. Nitamwomba Kristo aniwezeshe nipate kulisema neno hili ambalo ameniagiza mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, Bwana uwezaye katika yote. Pokea sifa nyakati zote na utukufu, unastahili kuinuliwa. Ninaomba e Bwana upate kuniwezesha nikaliseme lile neno uliloniambia mbele za watu wako. Nisaidie Bwana kadiri ya vile ulivyoniambia, nami nitamke katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi neno hili ambalo ninakwenda kuambia ndugu zangu ni hili. Bwana aliniambia ya kwamba, akaniambia, kwa nini hawa watu hawahubiriwi dhambi? Kwanza nilionyeshwa nchi. Nilionyeshwa ilikuwa ni nchi Afrika, nikaonyeshwa nchi Afrika, na ndani ya nchi mlikuwa basi kama kawaida tu, ilikuwa ni kama mchana hivi, na hiyo basi ilikuwa mlikuwa mna wanakwaya, Alafu Bwana akaniambia ya kwamba kwa nini watu wahubiriwi dhambi? Kwa nini? Kwa nini hawa watu wanaowakalia hawahubiriwi dhambi? Ni kwa sababu gani? Kwa nini watu wangu hawahubiriwi dhambi? Ni sababu gani watu wangu hawahubiriwi dhambi? Kwa nini watu hawahubiriwi dhambi? Bwana akaniambia hivyo. Akasema kwamba wanakwaya vitu wanavyofanya si vitu vizuri. Vitu wanavyotazama wanakwaya kwenye masimu si vitu vizuri. Akaniambia hivyo Bwana. Akaniambia kwamba tena, akaniambia kwamba kwa nini wachungaji, kwa nini watu wanaowakalia ndio wachungaji? Kwa nini hawahubirii watu wake, watu wa Mungu dhambi? Kwa nini hawahubirii watu wa Mungu dhambi? Kwa nini? Akaniambia kwamba nimekutuma. Bwana akalia kwa uchungu sana. Alilia kwa uchungu sana. Akaniambia kwamba nimekutuma, nenda ukawahubirie watu wangu, nenda ukawaambia watu wangu ya kwamba wahubiri dhambi, nenda ukawahubirie watu wangu dhambi, nenda ukawahubirie watu wangu dhambi.
Hususa sana ni wanakwaya, nyinyi wanakwaya. Huu ujumbe nataka ufike kwa wanakwaya na wote walio wachungaji, huu ujumbe ufike. Hususa wachungaji, nyinyi wachungaji. Mpo makanisani, mbona amhubirii watu wenu kwaya, amhubirii watu wenu dhambi? Watu wenu wanaingia makanisa ndio wanakwaya. Watu wenu wanaingia makanisa wako vibaya, wanavaa vibaya, lakini wachungaji amwakemei, amwahubirii dhambi, mko tu. Bwana hiki kitu hakipendi. Bwana amenituma kwenu, amenituma kwenu nyinyi wanakwaya, vitu mnavyovitenda si vitu vizuri. Vitu mnavyovitenda wanakwaya si vitu vizuri, si vitu vizuri. Bwana akasema ya kwamba atapokea watu waaje, atapokea watu wachungaji wanamletea watu gani? Watu gani ambao Bwana atapokea? Hiyo inamaanisha atapokea hata watu. Wachungaji hawakemei watu dhambi. Atapokea watu wa wapi? Watu wa wapi ambao Bwana atapokea? Kila mtu yuko anaingia kanisani, wachungaji wanahubiri tu vingine, hawakemei watu wao dhambi, hawafundishi kwamba hiki ni dhambi, hiki ni dhambi. Wanakwaya, vitu mnavyofanya kwenye masimu yenu, Bwana anasema si vitu vizuri. Vitu mnavyotazama kwenye masimu yenu si vitu vizuri. Bwana alilia sana na tena akasirika sana. Amenituma kwenu wanakwaya. Wanakwaya, badilikeni. Haijalishi ni wanaume wala ni wakina nani. Nikisoma katika kitabu cha Timotheo sura ya 2 na mstari wake wa 8, Biblia inasema kwamba basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Sio kwamba kwa sababu wanawake waliambiwa kwamba usisuke, usifanye hivi majipambo, ndipo na nyinyi sasa wanaume sema kwa sababu sisi hatukuandikiwa andiko hiyo, sisi tukae hivi. Hapana, nyinyi wote kama ni Wakristo, Mungu akiwa ndani yako, wewe Mkristo hauhitajiki kuwa mtu ambaye unayekaa katika hali za kimapambo. Wewe utajilinganisha na mtu wa kimapambo? Wewe ni mwana wa Mungu na watu wa kidunia wanabidi wakufanane wewe, mtu wa Mungu ambaye ni mwana wa Mungu. Lakini sasa wewe mwana wa Mungu unafananishwa na mtu wa kidunia. Unafananishwa na mtu wa kidunia. Nyinyi wanakwaya, nyinyi ambao mnaimba kwaya, nyinyi matendo yenu nyinyi ndio ambayo itakafanya wale watu ambao hawajaokoka, wale watu ambao wanawatazama, wale watu ambao wanaingia kanisani ambao hawajakaa kiimani vizuri, wakiwaona nyinyi, wakiwaona matendo yenu watabadilika. Lakini nyinyi tena pahali nyinyi muigwe, nyinyi mnaiga kwa wale wapagani. Bwana anasema hivi wanakwaya, vitu mnavyofanya si vitu vizuri kwenye masimu yenu hiyo. Mimi sijui, Bwana mwenyewe ndo anajua. Mimi sijui mnafanya nini, sijui ni nini, mimi sijui. Bwana mwenyewe ndo anajua. Vitu mnavyovitenda si vitu vizuri. Wachungaji na nyinyi kemeeni dhambi. Mbona mkemei dhambi? Mtaleta watu gani kwa Bwana? Watu gani ambao mtakaoleta kwa Bwana ni watu gani? Bwana amesema mbona mkemei watu wenu dhambi? Mbona amkemei watu wake dhambi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hamwahubirii watu wake dhambi, wachungaji? Kwa nini hamwahubirii watu wa Bwana dhambi? Mtamletea Bwana watu gani? Siku ile ya kiyama Bwana atapokea watu gani? Yaani watu watakuwa huko mkanisa tu, wanaingia tu, yani ni wingu tu wa watu, lakini watu hawatafika mbinguni. Hubirieni dhambi wachungaji, hubirieni dhambi, hubirieni dhambi. Tena anasema hubirieni dhambi, hubirieni dhambi. Bwana amenituma kwenu niwahubirie, niwaambie kwamba niwaambie muhubiri dhambi wachungaji, hubirieni watu wenu dhambi. Kama kondoo zenu zinapotea, kondoo zenu zinapotea, ni nyinyi wachungaji. Kwa sababu gani? Hampendi kuhubiria watu wenu dhambi. Unakuta kanisa nzima watu wanaingia wanasukasuka, wanakuwa wanapanda kwenye madhabahu, yani wanasuka, na mchungaji yuko tu anatulia, hata waambia kwamba hapana, kwenye madhabahu Bwana hawezi kupanda hivyo. Sasa Bwana amenituma kwenu niwaambie ujumbe huo. Ujumbe huo ndio Bwana amenituma niwaambie. Nitaomba tafadhali ujumbe huu wafikie wanakwaya wote. Badilikeni. Mimi sijui vitu mnavyovitenda kwenye masimu yenu. Sivijui vitu mnavyovitenda, ila mwajua nyinyi wenyewe vitu mnavyovitenda. Kosa moja au kakitu kamoja kanaweza kukufanya wewe mtu wa Mungu usifike mbinguni. Unaweza ukafikiri kwamba niko sawa kwa vyote, lakini kuna kakitu kamoja ambacho unakokatenda, hako kakitu kamoja kanaweza kakafanya Roho Mtakatifu akatoka ndani yako. Unasikia? Mtu ambaye amejaa na Roho Mtakatifu, mtu ambaye aliye na Mungu ndani yake, hawezi akawa mtu ambaye anazoelea dhambi. Hapana. Hapana.
Kwa hiyo badilikeni ndugu zangu, badilikeni. Mungu anatupenda na ndio maana anatuonya. Kama Mungu hatupendi hawezi akatuonya, lakini Mungu anatupenda, yeye ambaye alitufilia. Kwa nini sasa atuache sisi tuangamie? Anatupenda bado tena muda huko, na ndio maana anatupa bado muda. Tuungame dhambi zetu, tuache maovu yetu, tubadilike. Kwa hiyo badilikeni wanakwaya wenzangu, badilikeni, badilikeni. Na wachungaji, hubirieni kondoo zenu dhambi. Nyinyi wachungaji mliwekwa kwa sababu gani? Mwanze kuhubiri dhambi. Lakini sasa mbona hubiri dhambi? Mnapenda tu sadaka tu, vitambi tu viwe mbele, alafu hampendi kuhubiria watu wenu dhambi. Kwa sababu gani? Bwana anasema kwamba mhubiri watu wenu, mhubirie watu wake dhambi. Amenituma kwenu Bwana Mungu wa mbinguni, amenituma kwenu niwaambie, hubirieni dhambi kondoo zake. Hubirie kondoo zake dhambi. Siku ya kiyama ni nani ambaye atakayefika mbele zake? Atapokea watu gani? Huku watu wanaingia mkanisa tu, wanaingia mkanisa na huku wanajaa dhambi. Hampendi hata kuhubiria watu wenu dhambi. Hubirieni watu wenu dhambi, wachungaji. Hii ujumbe ni wachungaji na wanakwaya. Ujumbe huu ni wachungaji na wanakwaya. Na kama kuna mtu yoyote ambaye anafanya hivyo vitu vingine